Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa haraka kuhusiana na video mpya tuliyoweka katika channel yetu, bonyeza alama ya dole gumba, kisha neno subscribe, kisha alama ya kengele. Asante sana.
Karibuni wapenzi watazamaji wa Mtatuzi TV. Kama kawaida katika chaneli yenu hii pendwa, huwa tunaleta masomo mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi na shule za sekondari na hata wale ambao wapo nasari pia wanapata masomo yao. Kwa hiyo leo katika somo letu la leo ambalo napenda kuliwakilisha katika channel hii ni kuhusiana na somo la hisabati. Na kwa nini nimeliwakilisha hili somo? Kwa nini nimependa kutoa somo kuhusiana na hili somo la hisabati? Kwa sababu nimeona wanafunzi wengi sana wanakwama kwenye hili somo na kuliona kwamba hisabati ni somo gumu. Hivyo nikafikiria na kuona kwamba ninabidi nitoe misingi ya kuweza kumfanya mwanafunzi aweze kuliona somo hili la hisabati ni rahisi kwake. Kwa hiyo hapa tutaenda kuangalia misingi mitano ya kulifahamu somo la hisabati. Tunaanza msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza, ili kulifahamu somo la hisabati, kitu cha kwanza mwanafunzi anapaswa kujua matendo makuu manne, basic mathematical operation. Basic mathematical operation, matendo makuu manne ambayo nayo ni kujumlisha, kwa Kiingereza tunasema addition, kutoa kwa Kiingereza tunasema subtraction, kuzidisha kwa Kiingereza tunasema multiplication, na kugawanya kwa Kiingereza tunasema division. Kwa hiyo huu msingi wa kwanza ni msingi muhimu sana kwa mwanafunzi yoyote yule ambaye anataka kulijua somo la hisabati. Msingi huu wa kuweza kumfanya yeye kuweza kujua kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya, basi ni msingi muhimu sana kwa sababu utakuja kuona maswali mengi ya hisabati yameegemea kwenye msingi huu. Yaani somo hili la hisabati kwa upana wake na urefu wake, maswali mengi hasa katika ngazi ya shule ya msingi na sekondari yameegemea katika msingi huu wa kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya. Kwa kama mwanafunzi huu msingi ataujua vizuri, basi itakuwa ni sababu nzuri ya yeye kuweza kufanya vizuri kwenye hili somo. Na hapa nakupa ushahidi. Ushahidi wa hili ni kwamba hata mwanafunzi anapoanza chekechea au anapoingia darasa la kwanza atafundishwa jinsi ya kuongeza au kutoa. Baadaye anapozidi kwenda mbele atafundishwa kuzidisha, atafundishwa kugawanya na kadhalika. Kwa hiyo huu msingi ni muhimu sana. Mwanafunzi akijua kujumlisha, akijua kutoa, akijua kuzidisha, akijua kugawanya, bila ya shaka ataweza kufanya vizuri somo la hesabu, kwa sababu somo la hesabu huu katika hisabati huu ni msingi muhimu sana. Huo msingi wa kwanza. Msingi wa pili, baada ya mwanafunzi kufahamu ule msingi wa kwanza, kujua yale basic mathematical operation, kujua yale matendo manne ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya, hapa msingi huu wa pili mwanafunzi anapaswa kujua multiplication table. Multiplication table hii ni table ambayo inakuwa ipo nyuma ya madaftari ya wanafunzi. Kwa hiyo anatakiwa kuijua hii na kuweza kuitumia katika kuweza kusolve au kufanya maswali mbalimbali ya kuzidisha au kugawanya. Kwa hiyo akijua multiplication table, mwanafunzi ataweza kufanya maswali haya kwa usahihi zaidi. Na kitu kingine, hii multiplication table kwa mwanafunzi ni sawasawa na kalkuleta yake ambaye ipo kichwani kwake, kwa sababu kwenye mtihani wa taifa au mtihani wa moko mwanafunzi hataruhusiwa kuingia na daftari au karatasi yoyote ambayo inakuwa na multiplication table. Kwa hiyo isipokuwa multiplication table ataitumia ile multiplication table ambayo ipo kichwani mwake. Kwa hiyo msingi huu ni msingi muhimu sana, na kama mwanafunzi ataukosa msingi huu wa kujua multiplication table, basi huyu siku zote ataliona somo la hisabati ni somo gumu mno. Lakini multiplication table ni kitu ambacho mwanafunzi anatakiwa hakijue, kwanza hakifahamu, hajue na akalili ile multiplication table ikae kichwani.
Kukariri multiplication table ni rahisi, ila inakuwa rahisi zaidi pindi atakapokuwa anaitumia hii multiplication table kuweza kufanya maswali mbalimbali, hasa katika kuzidisha na kugawanya. Anapokuwa anafanya maswali haya mara kwa mara, basi ile multiplication table inakuwa inaganda kwenye kichwa chake na inatulia. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa hapati ugumu katika kuweza kufanya maswali mbalimbali. Kwa hiyo msingi huu ni muhimu sana. Kama wewe mwanafunzi unataka kujua somo la hisabati, basi hakikisha unaufanyia kazi msingi huu wa kuijua multiplication table na kujua jinsi gani ya kuweza kuitumia ili kuweza kufanya vizuri katika maswali yako. Kwa sababu ukijua multiplication table utaweza kufanya vitu vingi vizuri sana. Maswali mengi utaweza kuyafanya vizuri yanahusisha kuzidisha, kugawanya, na sio hayo tu, yapo maswali mengi hapo unaweza ukafanya maswala ya natural number, kujua even number au namba shufa, namba witiri au namba tasa, prime number au odd number, utaweza kujua. Utaweza kujua hapo masuala ya KKS, KDS ambayo kwa tunasema LCM, GSF na kadhalika. Kwa hiyo hapa huu msingi ni muhimu kwako wewe mwanafunzi kujua. Msingi wa tatu, mwanafunzi anatakiwa kujua njia mbalimbali za kuweza kufanya maswali kwenye haya matendo manne. Njia hizo ni kama vile kuna njia ya wima ambayo kwa Kiingereza tunasema ni vertical method, kuna njia ya ulalo ambayo tunasema ni horizontal method, na kuna kugawanya njia ndefu na kugawanya njia fupi. Hapa kugawanya njia ya wima maanake atakiwa ajue kufanya hesabu za kujumlisha kwa njia ya wima, kutoa kwa njia ya wima, kuzidisha kwa njia ya wima, au anataka au aweze kujua kufanya hesabu za kujumlisha kwa njia ya ulalo, kutoa kwa njia ya ulalo, kuzidisha kwa njia ya ulalo. Ila kwenye kugawanya hapa tunakuaga na long method na short method, kugawanya kwa njia ndefu na kugawanya kwa njia fupi. Kwa hiyo hizi mwanafunzi anatakiwa ajue kuzitumia hizi njia katika kufanya maswali kwenye haya matendo manne ambayo tumeelezea hapo mwanzo. Bila kujua hizi njia jinsi gani swali la kujumlisha analifanya vipi au swali la kuzidisha anazidisha vipi, pia itakuwa ni tatizo kwake la kuweza kuliona somo la hisabati ni rahisi. Kwa hiyo huu ni msingi wa tatu, kufahamu njia. Msingi wa nne, hapa mwanafunzi anapaswa kufahamu na kujua kanuni au formula za maumbo mbalimbali. Kwenye somo la hisabati, ukiachana na maswali ya kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya, maswala ya fraction na nini, pia kuna maumbo. Kwa hiyo haya maumbo mengi ya maumbo yanakuwa na kanuni, kwa hiyo ambazo kwa Kiingereza tunasema formula. Kwa hiyo mwanafunzi anapaswa kujua formula za maumbo mbalimbali na kuweza kuzitumia hizo kanuni au hizo formula katika kukokotoa au kukalkulate au kusolve maswali ya maumbo hayo. Kwa hiyo akijua hizi formula, kwa kweli itakuwa ni rahisi kwake na ataweza kufanya vizuri kwenye hili somo na kufanya vizuri katika maswali haya, hasa maswali ya maumbo mbalimbali kama vile mistatili, miraba, miche mistatili, miche mzingo na kadhalika, ambao kwa Kiingereza tunasema kuna rectangle, kuna square, kuna triangle, kuna trapezium, kuna parallelogram. Maumbo mengi ataweza kufanya vizuri akijua kanuni zake. Kuna cycle, kuna cylinder na kadhalika. Kwa hiyo hizi kanuni zitamwezesha yeye mwanafunzi kuweza kufanya maswali haya vizuri. Na msingi wa mwisho, msingi wa tano, hapa mwanafunzi anapaswa kuwa na tabia ya kufanya maswali mbalimbali ya hisabati kila siku. Kila siku mwanafunzi anayejitambua anatakiwa awe na tabia ya kufanya maswali. Kwa siku anaweza akafanya maswali yasiyopungua 10 au na zaidi. Yaani uchache ni maswali 10, lakini anaweza akafanya zaidi. Kwa hiyo hii itamwezesha mwanafunzi kuwa na tabia ya kuweza kufanya maswali ya aina mbalimbali. Kila siku yeye anakuwa anafanya maswali. Kwa mfano, kila siku anafanya maswali 10, kwa maana yake ndani ya wiki nzima anakuwa anafanya maswali 70. Sasa hii wiki moja, wiki ya pili 70 mara 2 140.
Kwa hiyo ndani ya mwezi anakuwa na uwezo wa kuweza kufanya maswali mengi zaidi. Kwa hiyo maanake kama akiwa na tabia hii itamwezesha kuwa na uwezo wa kufanya anajua maswali mengi zaidi, kwa sababu huyu anafanya maswali mengi katika wiki. Umeona, maswali mengi katika wiki anafanya maswali mengi ndani ya wiki, na maswali yanakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo mazoezi haya yatamwezesha yeye kuweza kufanya vizuri, na mwanafunzi akishajua maswali, akishakuwa na tabia ya kufanya maswali mengi, basi mwisho wa siku hakuna swali ambalo litakuja kwenye mtihani yeye ataliona gumu, kwa sababu ndio tabia yake, ameshazoea kufanya maswali. Kwa hiyo maswali yote haya atayafanya vizuri. Na pia mwanafunzi anatakiwa kuwa na tabia ya udadisi. Ukiachana tu na kufanya maswali, pia mwanafunzi anatakiwa awe na tabia ya udadisi, yaani kuuliza pale anapokuwa swali limemshinda kulifanya au amekosa, sasa anataka kujua usahihi wake. Hii nao wanafunzi wengi wanakosa hiki kitu cha kuuliza, kwamba mtu anaweza akakosa swali lakini mwisho wa siku haendi kwa mwalimu kuuliza kwamba ticha, kwa nini hili swali nimekosa, au nielekeze swali hili mwalimu anafanyaje. Wanafunzi wengi wa sasa hivi hawana tabia hiyo ya udadisi. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa na tabia ya udadisi, kuuliza kwa lengo la kutaka kujua, basi tabia yake hii itamfanya aweze kufanya vizuri kwenye hili somo, kwa sababu ataweza kujua maswali mbalimbali jinsi gani yanavyofanywa. Kwa hiyo mwisho, mwanafunzi yeyote anayejitambua akifuata misingi hii kwa ukamilifu, basi ataliona somo la hisabati ni rahisi kwake na ataweza kufanya vizuri sana katika somo hili, katika mazoezi ya darasani au katika mitihani mbalimbali atakayofanya ndani na nje ya shule. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote ambaye anajitambua, kama ataifuata hii misingi na kuweza kuifanyia kazi kuanzia msingi wa kwanza mpaka msingi wa mwisho, basi bila shaka somo hili ataweza kuliona jepesi na kuweza kufanya vizuri katika mitihani yake ya ndani ya shule na nje ya shule, mitihani ya moko, ya taifa na kadhalika. Kwa hiyo hili ndio somo ambalo nimependa kuliwasilisha kwenu siku hii ya leo. Wewe mwanafunzi ambaye unaona hesabu kwako ni ngumu, basi fuata misingi hii na fuatisha haya mambo, basi bila shaka utaona hesabu ni jepesi kwako. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama umependa hili somo, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana.